Sasa after sasa hao mademu wamenichuja kwa keja kimadharau saa 10 10 hivi, saa 9. Nimejaribu kuwabembeleza mazee, si ni dozi ifike asubuhi nijipange. Ah, wameleta. Mi shida yangu ni moja. Mimi kama kuna kitu nakuanga nayo ni kiburi. Na actually si kiburi, inaitwa self respect. Mimi najiheshimu sana excess. Ah, mi najiheshimu mbaya sana. Mimi nikiona mahali kuna kani kama kunaingia tu madharau ama heshima ndogo, I'm out. Nimeenda sana. Sasa mimi huwa niko, yani mi najipenda na najiheshimu sana. So watu huwa wanadhani ni ego, lakini si ego, it is self respect. I respect myself so much. I've been through a lot to pick myself to where I am today. Siwezi kubali mtu yoyote aniletee heshima ndogo na madharau. Sasa mi after nimeona wameringa sana, mi nikasema, ah, wacha mi nitoke niishi. Sasa mimi shida yangu maisha ikinipeleka venye imenipeleka, afya center yangu ya maisha inakuanga ni tao CBD. Juu unajua huko ndio kulinikaribishanga mjini. Unajua sahii ukikuja town ukiwa mgeni, upatane na mtu anafanya kazi Gikomba, we utaenda Gikomba. Ukipatana na mtu wa majengo, chances are utaenda majengo. Juu ule mtu unapatananga naye wa kwanza ukikuja town ukiwa fala, tabia zenye anafanya, hizo ndio tabia utafanya, trust me. Hebu call me after 10 minutes please. So most chances hiyo ile kitu huyo mtu anafanya ndio utafanya. So mi mwenye alinikaribisha town bana alikuanga ni bagation ya town. So mi maisha nikienda huko inikoroge, narudi town. Sa mi nikatoka, lakini sasa huko juu tulikuwa tunaishi huko Uthiru huko mashamba, yani zile nyumba za huko mashamba mashamba. Kulikuwanga na Mluya fulani alikuwa ameandikangwa houseboy, venye mtu ubaisha yake alafu amelimalima huko, lakini amejenga nyumba ya mabati akaeka mtu juu pia maconmen Nairobi si unajua hawacheleweshi. So tulikuwa tunaendanga kwake kubai mboga, kuchoma mashada juu huko mahali tulikuwa tunaishi kulikuwanga plot inaishi wa mama wako na watoto, hatuwezi chomea shada huko. Tunaenda huko kwa mlunji huko kwa shamba tunachoma, tunanunua mboga. Alikuwa anapendanga kupika miguu ya kuku, vichwa za kuku, mara za kuku. Juu of course bei ya kuku hatuwezi fika. So tulikuwa tunaendanga huko tunapika ugali, hizo miguu za kuku. Wewe ushaikula mara za nguruwe wewe? Na maini za nguruwe na masikio na kichwa. Hizo ndio vitu tulikuwa juu hizo zinakatakatwa pieces zinauzwa 10 10. So ukiwa na kama 70 unaenda unachagua za 70, sukuma ya mbao, nyanya ya kobole, kitunguu ya kobole, mafuta ya 10 bob. Unaekelea ugali mnapiganisha hapo meda. Nikasema wacha niende nibishie Elijah nione kama atakubali kunihost ifike asubuhi. Sasa mimi nimetoka na bagi yangu, nimeenda nimebishia Elijah. Nikamshoniaje Elijah? Kwanza nakumbuka nilimpatanga na demu yake bana, na ni single room ya mabati. Niaje Elijah poa. Mazee nikamwambia mazee kuna venye wale maninja wamenichuja nini nini. Nilikuwa najiuliza kama naweza jiekelea hapa kwako ifike nini? Ifike ngware. Na sasa usisahau niko mgonjwa, niko na dawa za TB kwa mfuko. Ni saa 9 usiku na zurura, niko weak as fuck. Yaani ni kama ni kuenda naenda bana. Haya. Si nikajiekelea hapo kwa Elijah, ikafika asubuhi. Venye ilifika asubuhi, si ndio sasa nikaendanga tao juu sasa siwezi kaa kwa huyu jamaa, unajua siwezi kuwa burden kwake. Mi kurudi tao bana, si ni kwenda tu choche. Sasa venye niliendanga hapo choche, kulikuwanga na dem fulani Mmeru anaitwa Nyawira. Huyo dem alikuanga, sisi wa Meru tunapendananga, alikuwa ananipeanga chakula, t-shirts, nini, maji ya kunywa, ya kuoga uso, vitu kama hizo. So venye nilirudi, juu nilikuwa sasa nishapotea tao kama 3 months, watu hawanioni. Nilikuwa naenda West, nafika West narudi Uthiru, nafika West narudi Uthiru. Venye nilirudi jo, nikashinda nimelala chuo. Akakuja, akaniuliza nini mbaya, nikamwambia mazee mimi nilipimwa, nikapatikana niko na TB, nikamwonyesha hadi madawa nini. Akaniambia mazee mimi msaada yenye naweza kupea labda ni uende home tu. Mazee najaribu kufikiria niende home bana, lakini sasa hapa naona hii ni matter of death and life. Alafu ujue TB ya pili ni mbaya kuliko ya kwanza juu sasa hiyo imekuja na, si mnasemanga pepo moja ikitolewa ikirudi inarudi na mangozi na kuwa saba. So hiyo imekuja ni mbaya, ni moto. Nikasema lakini East West home is the best bana. Kwani what's the worst that can happen? Plus niko mgonjwa, wacha nifanye nini? Wacha niende ocha. Huo dem akaendanga. Sasa hizo manguo nilikuwa nazo zilikuwa tu si nguo ati unaweza endea ocha. Akaendanga akanitoleanga nguo zake linen ya white, sitaisahau, linen ya white juu na chini na sport shoes. Alafu akanipeleka akanibuyia chakula, uzuri hiyo kadi ya TB ukiwa nayo ukienda any government hospital anywhere wanakupatia dawa. Wanajua wewe ni mtu unaweza enda anytime by the way. Ukiwa mgonjwa TB, tuseme sasa uko Nairobi unachukuanga dawa zako Utawala. Sasa hii utoke hapa uende Marsabit, walk into any government hospital na hiyo kadi utoe hivi unapewa dawa. Wewe ni high risk. Wewe anytime unaweza aviator. Wacha nicheke lakini juu siwezi lia. Sasa Jackie akanibuyia kiroma, akanipelekanga hapo tea room, akanikatia gari na akanipatianga 1,000. Sasa hiyo time mimi akili yangu haikunionyesha hadi niende kwa shosho. Ushaikuwa yani mimi nilikuwa naona na dedi like venye TB nafanyanga mtu unakuwa weak kabisa, like una nguvu. Mimi nilikuwa naona na dedi. Nikasema wacha niende huko kwa Mr. Mereti kwa mzae, niende nidedie huko karibu ndio hata mazishi isiwasumbue sana. So mimi si nimekatiwa gari kitu kama saa 8 mchana hivi. Obviously hiyo nafika Meru kitu masaa moja moja hivi juu si unajua gari tena. Mazee saa nikachelewa chelewa kidogo nikafika kama saa 2. Sasa hiyo niko na itu hizo nguo zenye nimevaa na ile dhao juu sijaitumia, sijabuy anything, alafu nikaenda mpaka kwa mzae bana. Kwenda nikaingia, nikabisha. Kubisha, step madhangu ndiye alikam kwa gate. Alafu hakufungua, akauliza ni nani, nikamwambia ni Puri. Alafu sasa hiyo nishaanza kulia like prodigal son, ni prodigal daughter amerudi home. Kusikia tu sauti yake nishaanza kulia. Akaniambia unatakaje? Yaani hata anifungulii. Nikamwambia ni Puri, akaniuliza unatakaje? Nikamwambia mimi nimecome home. Akaniambia sasa itakuwaje na babako hayuko na mimi siwezi kufungulia kama babako hayuko juu sijui umekuja kuja, sijui kama umekuja na ubaya ama umekuja na uzuri. Mazee sasa hiyo nalia. Nikamwambia mimi hata sikuwa na ubaya, ni venye niko mgonjwa, nimesema tu nikuje. Oh. Akaniambia wewe enda utafute mahali pa kulala ukuje kesho. Unaona hapo nje kwa ploti yetu hapo next juu tuko na jirani fulani anaitwa Riongo. Anaitwa Riongo NG, anakuanga na Land Rover NG, zile Land Rover za kitambo. So hiyo Land Rover yake ilikuwa imepakiwa hapo. Kimungu mungu tu juu muuni ni muuni. Nikarushanga mkono hivi kwa dirisha. Nikasikia haijafungwa, nikafungua hivi, ni imagine niliingiaga nikalala hapo kwa hiyo Land Rover hapo nje. Uniambie kwa nini nisikuwe na machungu na huyo mama hata kama ni marehemu sahi. Mimi nikaingianga hapo nikadoze mpaka asubuhi. Penye ilifika asubuhi sasa si nikaenda nikabisha tena. Sasa nashangaa kama buda hakuwa, mbona asubuhi alikuwa na alitoka na towel. Nikafunguliwa nikaingia, kuingia sasa hiyo nalia tu nalia tu. Nikapelekwa hapo sitting room. Nikaulizwa sema tukusaidie aje, nikasema mimi niko mgonjwa sana nimekuja na yani ni ushaanza yani mimi nikaanza mpaka kuomba msamaha. Sasa hiyo nasema niko sorry kutoroka home nini nini maisha ime nini nini. Hakuna kukuwa welcomed na ati hugs huko si kwa nyanyako ati we ni prodigal son umerudi kwa king wa kuchinjie. Huyo mama ashaanza kuongea ni kama hadi ananimock. Anaambia sasa babake, bwanake sasa si brother yangu anaitwa Alan. Anaambia baba Alan si umsamehe tu na amekuja amekosa. Yaani na ile ananimock kikejeli, si eti ana minute. Anyway, hapo tukaongea ongea lakini sikuambiwa ati wewe kaa hapa upone nini nini. Mimi sasa Sunday asubuhi kwetu wanachanga daily wamepika lunch kama ni sana sana naonanga dengu na mchele. Ndio wakitoka church wanakuja tu kama wamedishi. So kulikuwa kumepikwa dengu na mchele, nikapewa nikakula, nikameza dawa. Si nikaenda kwa ile ilikuwanga ni room yangu niende nijiekelee. Nikaenda nikajiekelea. Hata ijaisha 2 hours, budangu alikamingi akanitapa hapa kama nimelala nimejifunika. Akaniambia ni aje, si tunataka kwenda kanisa. Unaenda na sisi kanisa ama utaamka utoke tufunge nyumba yetu. Imagine kwenu kwa baba yako umeenda unakufa.
Anakuuliza kama utaamuka uende kanisa ama utatoka wafunge nyumba yao waende kanisa. Hebu mshie.